Na baada ya ofisi ya mdhibiti wa bajeti kutoa ripoti yake mpya kabisa kuhusu utekelezaji wa ukusanyaji wa mapato katika kaunti, tume ya kukabiliana na ufisadi EACC imebaini mianya inayotokana na ukusanyaji ushuru, mmoja wao ikiwa baadhi ya maafisa wakuu waliopewa mamlaka ya mtandao wa kidijitali wa ukusanyaji mapato ya kaunti kuwa na uwezo wa kufuta au kuhariri data ya mapato katika kaunti hizo.
Ripoti ya mdhibiti wa bajeti inaonyesha kuwa kaunti za Mombasa, Narok, Kiambu na Machakos zilivuka malengo yao ya kukusanya mapato. Narok, Kitui, Vihiga na Baringo ndizo zilizoboreshwa zaidi. Nakuru, Kajiado na Makueni zinafanya vibaya huku kaunti ya Nyamira ikifanya vibaya zaidi katika ukusanyaji wa mapato. Katika ripoti yake, mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o amewashtumu maafisa wakuu serikalini kutumia bajeti ya ziada kuweka matumizi yasiyo halali licha ya utendakazi mzuri uliorekodiwa na baadhi ya kaunti. Kaunti zinazotajwa pia zimehusishwa na tume ya kupambana na ufisadi EACC. EACC ikisema kuwa ukusanyaji wa mapato zaidi kwa sasa umetatizwa na ufujaji wa wazi wa kile kinachokusanywa na makosa mengine ya maafisa wa kaunti waliopewa jukumu la kukusanya mapato ya kaunti. Ripoti ya tathmini ya hatari iliyofanywa na EACC katika kaunti 27 inaonyesha kukithiri kwa visa vya kupotea kwa mamilioni ya mapato ya kaunti kupitia ufisadi na usimamizi mbaya wa